Jambo wandugu katika Kristo, mimi naitwa Desire Bukobero, niko hapa Trois-Rivières, Quebec, Canada. Nilikuwa napigwa na stroke ile wanaita kama ni kwa Kifaransa AVC, ni accident vasculaire cerebral. Wakati nilipigwa, basi nikamwita Baba Robert mtumishi wa Mungu. Waliponiingiza kwenye hospitali, kama kwa mtaona kwa mapicha, mtaona ambako niliingia kwa hospitali tarehe 1 hadi tarehe 5, lakini hiyo siku nilishikwa, nilimuita baba hakujibu, ila nilipofika katika hospitali akakuja kuniita. Aliponiita nilikuwa sisemi, nilikuwa nikisema kama bubu. Anauliza, Desire ni nini? Nasema nagonjwa, nagonjwa, ulimi kosha kunjwa na huu mkono ulikuwa shakuwa kama kilema hivi hivi ninavyoonyesha. Baba akaniambia hapo mara moja, usiogope, hiyo ni kitu bure kwa Bwana Yesu Kristo. Njoo akasema weka mkono juu ya kichwa, nikaweka. Akaniombea. Aliponiombea hapo hapo, sikumaliza dakika chache, dakika kama 2, akaniambia sema Yesu. Nikasema Yesu, nikasema Yesu, Yesu. Mwisho nikasema Yesu, na hapo hapo nikafunguka kinywa. Ya mara pili nikamwambia baba, bado mkono unabaki unakunjiwa. Akasema ngoja nimalize mahubiri alafu nitakuombea tena. Akaniita kwa video call, baba nikaweka mkono kwa kichwa tena, baba kaniombea. Niombea mkono ikarudi kiwazi. Kanisa unaniona hivi leo niko mzima. Mtaona mapicha ambako nilikuwa kwenye hospitali. Hapa niko kwangu nyumbani, mimi huyo nashimama, mikono yetu hii mizima na niko salama kabisa. Ni kwa uwezo wa Bwana Yesu Kristo. Hakuna maji, hakuna chumvi aliyotumia. Niko kwa mbali, mimi niko Canada, yeye yuko Marekani, na hapo njo ameniombea kwa mbali nikapona. Msipokubali kwa maneno, ndugu zangu, mtakubali basi kwa miujiza ya Bwana, kwa matendo ya Bwana ambaye ametenda. Njo hiyo nitaka kuwaelezea, muamini kwamba Bwana ana uwezo, Bwana Yesu Kristo ana uwezo, Mungu ana uwezo na anaponya. Hata wanganga walishangaa, walipima kila kipimo, walipisha kwenye skana ya roho, hakuna kitu alimeonyesha hata mpia kuingia ndani kwenye roho, walikosa kitu mara tatu. Kwenye kichwa walifanya ingine skana, wakakosa, hakuna kitu walifanya scanner, walikosa kila kitu mara tatu. Hata kwa hivyo wakaniambia nirudi tena kwenye kitu wanaita ecography kwa Kifaransa, lakini hawakuona kitu hadi leo. Mpaka leo waganga walishangaa kuona mimi napona. Sikukunywa dawa, nilianza pona, sijakunywa hata dawa moja ya kwao, na Mungu akanitendea hiyo maajabu. Ndio hivi niko mzima. Nashukuru sana Baba Robert, nashukuru na kwa kichwa kitendo ambacho Bwana ameweza kuniponya na kunitendea katika maisha yangu. Bwana sifiwe na pewe sifa, na salamu zangu ziende kwa wana Kanani wote kote walipo duniani, wanione na wajue kwamba Mungu anatenda maajabu. Asante sana Baba, mbarikiwe. Asante.